Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili.
Naam, leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Tunakutana hapa kwenye kama kawaida yetu kuweza kupiga stori mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Makibodi Sabro Machine Ball Computer. Niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Na hivi sasa niko na shabiki kindakindaki na mwanachama wa klabu Young Africans. Mwanachama halali wala si wabandia. Huyu si mwingine Dosa Yanga. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi kuelekea katika michezo ya ligi kuu ya NBC, Young Africans akiweza kumkaribisha KMC katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, lakini pia mtani wake Simba Sports Club akiweza kukaribishwa na wali madhabibu Dodoma Jiji pale Dodoma katika uwanja wa Jamhuri. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza hayo yote, tutakwenda kuweza kuyafahamu hapa. Nikushukuru sana, lakini nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana J&R Mtita Unisex Saluni, Brand Hotel, hotel ya kifahari kabisa ambayo inapatikana Kisasa Dodoma, lakini pia Monde Studios wakala wa kuweza kupiga picha pamoja na kushuti video aina zote, Edi Promotion wakala wa matangazo aina zote, Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, inatangaza nafasi za masomo. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Hivi sasa tuko hapa garden tukiwa tuna enjoy upepo mzuri kabisa. Niko na mwanangu Dosa, mwanachama halali wa Young Africans. Dosa, mambo vipi brother?
Aise safi, niambie.
Freshi kabisa.
Aise Mungu ni mwema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Tupo katika jiji katikati ya jiji la Dar es Salaam, Posta Garden ya NBC maarufu kama Posta ya zamani. Ndugu zangu wa J&R Mtita, stories zipo nyingi sana, lakini kubwa nafikiri ni michezo ya ligi kuu ya NBC 23 24. Mimi 23 24 25, eh? Okay, ndio tunaizungumzia sasa. Yanga na KMC, Simba na Dodoma Jiji. Niambie sasa.
Usalama upo, usalama upo ndugu yangu, usalama.
Usalama upo mwingi. Kwangu mimi usalama upo, kwa nchi usalama upo, kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania usalama umejaa tele. Sisi watu wa pwani tunasema tele. Sawa sawa. Kwa hiyo jambo la kiusalama sisi hatuna shida nalo, tuko sawa sawa. Niambie.
Sasa Dosa, tuzungumze kwanza kuhusiana na Jumapili ya kufosi. Young Africans Jumapili ya kufosi imekuwaje hii? Maana mara nyingi zaidi tunaona hamasa kama hizi ni kwenye michezo ya CAF, lakini hivi sasa mpaka kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC mnaweka hamasa hii ikoje hii?
Hii ni tafsiri halisi kwamba msimu wa 24 25 ni mgumu. Ndio maana tunakuja kufanya hamasa katika michezo ya nyumbani. Tunakwenda kucheza na KMC katika uwanja wa Azam Complex, lakini tunatambua na tunajua ubora wa KMC. Naamini hautakuwa mchezo rahisi kwetu, naamini mchezo utakuwa ni wa kuvutia. Tuendelee kusubiri dakika 90, lakini sio faa tunaona Yanga anakwenda kupewa kipaumbele kushinda mchezo. Ingawa mchezo na dakika 90, ingawa mchezo na dakika 90, hatuwezi tukawadharau KMC moja kwa moja. Msimu uliopita miongoni mwa timu ambayo imenyima ubingwa Simba Sport Club basi ni KMC. Nafikiri mchezo wa kwanza walitoka sare na mchezo wa pili pia wakatoka sare 2-2. Kwa hiyo mimi naamini mchezo wa kesho hautakuwa mchezo rahisi. Wacha tuziangalie dakika 90 za kesho inshallah.
Sasa wapo mashabiki wa Young Africans ambao wanaamini kwamba kesho mchezo wa kufosi, kwa sababu akitazama kwenye msimamo Simba imewazidi wakiwa wanashika nafasi ya tatu na nyinyi Young Africans mkiwa mnashika nafasi takribani kama si ya sita basi ya saba, na mmezidiwa mchezo mmoja pamoja na idadi ya mabao ya kufungwa na kufunga. Hii ikoje hii? Ni kesho ni mchezo wa Young Africans kupata mabao mengi zaidi dhidi ya KMC.
No doubt kwamba Simba ametuzidi alama 3 na magoli zaidi ya 5. Sio jambo zuri kwetu na sio jambo kama sisi taasisi ya klabu ya Yanga nafikiri bado linatuumiza kichwa. Tuone namna gani tutakwenda kupambana kuhakikisha tunafanyaje ya kumshusha Simba Sport Club. Ili tumshushe Simba Sport Club lazima tuhakikishe tumuombee Simba naye apoteze mchezo wake, na sisi kama klabu ya Yanga, sisi kama taasisi kuhakikisha tunakwenda KMC kumfunga zaidi ya goli 5, goli 3 ili kuhakikisha tunampita Simba kwa magoli ama kumpunguza Simba kwa alama kubwa ya magoli ambayo yapo nao. Lakini yote kwa yote niendelee kusema kwamba mchezo sio mchezo rahisi kama vile watu wanavyofikiria, kwa sababu KMC wanatumia wachezaji 11 na sisi tunakwenda na wachezaji 11. Lakini ubora wa klabu ya Yanga, ubora wa wachezaji wa Yanga, ubora wa technical staff wa klabu ya Yanga ndio unakwenda kuwapa kipaumbele Yanga kwenda kushinda huu mchezo. Siwezi kusema tutakwenda kushinda mabao mengi zaidi kutokana tumeanza msimu kwa kusuasua sana. Sijajua ni tempo ya mechi za kwanza au sijajua ni hali ya wachezaji wangu ilivyo, lakini yote kwa yote wacha tusubiri kesho, kwa sababu hatuwezi tukazungumzia mchezo wa kesho ingawa bado haujafanyika. Utakapokuwa umemalizika tutakuja kuzungumzia, je, Yanga walicheza katika kiwango chao? Je, Yanga walicheza katika kiwango ambacho hatujakizoea? Dakika 90 za kesho ndio zitakwenda kuamua Yanga tutaizungumza namna gani.
Sasa lakini unawapata tahadhari gani KMC? Maana Young Africans michezo miwili mmecheza, mmepata alama 6, ameondoka na clean sheet na mabao 3 mkononi.
Sio rahisi kwa sababu KMC nafikiri msimu uliopita ni miongoni mwa timu ambazo zimetupa alama 6 na magoli mengi zaidi. Nafikiri kama sio magoli 10 basi tumefikisha hata magoli 8 kuwafunga KMC. Kwa hiyo naamini mmoja watakokuja na mkakati wao KMC kuhakikisha kwanza hatuwafungi magoli mengi, kuhakikisha na wao wapotezi pointi 3 kama ambazo wamepoteza msimu uliopita. Kwa hiyo lazima tuwaheshimu sisi kama klabu, wachezaji wetu naamini watakwenda kwenye mchezo huu kwa tahadhari kubwa zaidi. Nafikiri kila mtu anazungumza la kwake kwamba tutakwenda kumfunga 5, wengine wanasema tutakwenda kumfunga 3, lakini all on all, football ni mchezo wa maoni, football ni mchezo wa mawazo. Mimi bado naziacha dakika 90 kwenda kuamua mchezo wa kesho wa Yanga dhidi ya KMC.
Sasa tuzungumze performance ya wachezaji wa Young Africans mmoja mmoja. Tumzungumzie MVP wa msimu uliomalizika na top scorer wa msimu uliomalizika Stephane Aziz Ki. Performance yake kwenye michezo miwili, ameweza kucheza michezo miwili, amefanikiwa kuweza kutoa assist 2. Hii inaleta tafsiri gani au inaleta taswira gani msimu huu? Je, yuko kwenye asilimia ngapi kuweza kuwania tuzo au kutetea tuzo yake ya mfungaji bora pamoja na MVP kwa msimu wa mwaka 2024 2025?
Anachokifanya Aziz Ki Stefano ni mwendelezo tu. Msimu uliopita alikuwa ni mfungaji na alikuwa ni mtoa assist, lakini safari hii tumeona amekuja kivingine zaidi, anatoa assist bila kuscore. Lakini siwezi tukaendelea kumkosoa moja kwa moja, hatuwezi tukutoa judgment pia moja kwa moja. Bado mechi ni chache sana, michezo miwili, hatuwezi kumvaa mtu moja kwa moja kwamba ameshuka kiwango, kwamba kiwango chake kiko chini, kwamba amechoka ama la. Wacha tuone mchezo wa kesho utakavyokuwa, kwa sababu michezo miwili tuliocheza tumecheza nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Inawezekana viwanja tulivyovichezea vikuwa ni rafiki kwake. Lakini Stephane Aziz Ki tunafahamu ubora wake, ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambao msimu 23-24 alikuwa ni miongoni mwa namba 10 bora duniani kuhakikisha timu yake inakwenda kutoa mchango kwa ubingwa msimu uliomalizika. Moja, niliwahi kulizungumza sana ili kuhusu kiwango cha Stephane Aziz Ki. Mimi ndo nilompa sifa zaidi Stephane Aziz Ki. Niliwahi kusema sijawahi kuona namba 10 yoyote msimu 23-24 tofauti na Aziz Ki. Ukinipa nafasi ya kuchagua kiungo bora 23-24 kwangu mimi yakuwa ni Stephane Aziz Ki. Sio kwenye ligi ya NBC, duniani. Nikawaweka baadhi ya viungo, nikamweka Luka Modric, nikamweka Toni Kroos, nikamweka Jude, nikamweka Grealish, nikamweka Kevin De Bruyne, nikamweka Bruno Fernandes. Sikumweka kwa bahati mbaya, nilimweka Stephane Aziz Ki by statistic. Goli 21, assist zaidi ya 7. Hakuna kiungo yote msimu uliopita aliofanya mambo kama haya. Msimu huu bado sijamuona Aziz Ki ambaye nimefanyaje? Nimemzoea. Kwa maana hiyo sitaki kumzungumzia zaidi. Muda bado upo kwenda kumzungumzia Stephane Aziz Ki. Mchezo wa kesho pia utakwenda kunipa tafsiri halisi Aziz Ki kwamba ameshuka, Aziz Ki kwamba amechoka, Aziz Ki kwamba shida ni nini? Kwa sababu kelele zipo nyingi. Kuna wengine wanaosema sijui Mobeto, kuna wengine wanaosema mechi nyingi, kuna wengine wamesema amechoka. Kwa hiyo mchezo wa kesho pia baada ya mechi kumalizika mtakuja kuniuliza shida nini Aziz Ki. Atakuwa na mwendelezo, ataishia na pale pale alipoishia. Kwa hiyo tusubiri dakika 90 za kesho.
Sasa tumzungumzie na mlinda mlango wenu Diarra. Hivi sasa naye kwenye michezo ya hivi karibuni ameweza kuondoka na clean sheet kwenye michezo ya ligi, lakini pia hata katika michuano ya CAF. Hii inatengeneza tafsiri gani kwamba ameanzia pale alipomalizia msimu uliomalizika?
Hakuna maajabu anachofanya Djigui Diarra. Msimu uliopita alifanya alichokifanya msimu huu, na msimu wa kwanza anakuja kwenye ligi ya NBC amefanya hivyo alivyofanya. Kwa hiyo Hakuna fakti nyingine za kumzungumzia Djigui Diarra zaidi ya kumwambia yeye ni miongoni mwa kipa bora kwenye bara la Afrika. Yote kwa yote, tukiendelea kumzungumzia zaidi, mwisho wa siku sifa zitavuka mipaka. Tukome tu kwamba Djigui Diarra ni miongoni mwa golikipa bora kwenye bara la Afrika, ni miongoni mwa kipa bora ambaye anacheza kwenye ligi ya NBC. Lakini Djigui Diarra msimu uliopita alipoteza kipa bora. Nafikiri kuna golikipa mmoja Ley Matampi kutoka Coastal Union alimuonyesha upinzani mkubwa Djigui Diarra, na mwisho wa siku Matampi akawa kipa bora. Msimu huu pia namuona goalkeeper wa Simba Sport Club ameanza vizuri, amekuja vizuri. Muda bado kwenda kumzungumzia nani Kamara. Muda bado kwenda kumzungumzia Kamara kwamba yeye naye atakuja kumpa upinzani Djigui Diarra. Tusubiri dakika 90 za kesho kwa Simba, tusubiri dakika 90 kwa kesho kwa nani? Kwa Young Africa. Lakini yote tukome. Kamara ni kipa mzuri, Diarra ni kipa mzuri, lakini Kamara bado hajafikia alichokifanya nani? Djigui Diarra.
Sawa, wanasimba wanasema kama nyewe mnamdaka mishale, wao wana Spiderman.
Ni kama nilivyosema, football ni mchezo wa mawazo, football ni mchezo wa maoni. Wao kama wanaona ni mdaka ni nani?
Wao nyewe mnamdaka mishale Diarra, wao wana Spiderman.
Na wao Spider ndo nini?
Spiderman si yule mdudu ambaye anatembea na wavuavu.
Anafungika fungiki.
Wao wanasema hafungiki.
Wanasema afungiki. Waachane na hizo siasa. Kipa wao anafungika, bado hajapata timu za kuwafunga. Lakini Kamara anafungika, isipokuwa Simba bado hajapata timu za kufanyaje, za kwenda kumhakikisha Kamara ni kipa wa namna gani. Lakini so far nimpongeze, ni kipa mzuri, amekuja Tanzania na nafikiri atakwenda kumpa changamoto pia Djigui Diarra msimu 24-25.
Sawa sawa Dosa, tumeona umezungumza vyema zaidi kuhusiana na wachezaji wako ndani ya kikosi cha Young Africans.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.